Ati thanks for yesterday night, it was fantastic. I enjoyed it. I have never had the enjoyment like it.
Yes.
Somebody can't say you are 60 years.
Yes. I like that. Napenda hivyo chenye ulifanyiwa.
So hey, kwa mtu wako na 60 years, is it true?
Alienda kupeana vitu. Vitu za mtu ako na shape. Bado unaletewa, anapeana, anakurudishia
Ndio hii message.
Is it true?
mali huko. Na usijaribu kuleta hizo vitu kwangu.
Hai, hey, Janet, is it true?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, nataka we keep on subscribing and we keep on liking these videos. Kama venye mimi niliwa promise, it is banger after banger after banger. And of course, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Charles na mke wake Alice, and these two have been together for the last 20 years. Lakini ma'am, wewe unaniambia hata after mumepata watoto wenyu watatu ambao mko nao, wewe unaitwa Mama Stano na mzee anaitwa Baba Stano, mlikuja mkaachana baadaye na ukasema wewe ndio ulitoka kwa hii ndoa kwa sababu hii ndoa ilikuwa ni ndoa ya uongo, na ulifind out mzee wako amekuwa akitoka nje ya ndoa na ukaamua uondoke, si ni kweli?
Tuliachana. Mi ndio nilitoka. Ni ukweli.
Na sasa wewe mzee ni kama you have not learned and you have not moved on. You wronged your wife, ameamua ajitoe kwa hiyo situation kwa sababu you were cheating on her apparently with this Janet.
That's not a cheat.
Sasa huyu Janet ameita mkutano hapa, na kwa hii mkutano ameita hapa, ame make sure mumevaa vitu zinafanana na ameita mke wako. Hauoni kama that is already disrespectful enough?
No.
It is not.
Yes.
It is not disrespectful kuita mke wako na asha move on na maisha yake. Imekuwa umesema mliachana kitambo gani?
6 months.
Mliachana 6 months na akachukuana na huyu msichana.
Akachukuana na Janet.
That means hata bado haujahili ile vizuri kabisa.
Bado. Mtu hawezi heal na 6 months.
Yeah. After umekaa na mtu for that long.
Over 20 years. Yes, huwezi kuwa umerecover.
Wewe unaona kama huu mzee wako ama your ex husband anakuheshimu kweli?
Hana heshima kabisa. Ukiangalia venye anaongea, hana heshima, hata heshimu watoto wake.
Yeah.
Yes.
So watoto walisema aje kulingana na mambo ambayo aliamua kufanya?
Walisema yeye ni mtu mkubwa na kama ni baba na ameamua kwenda aende na asirudi tena.
Yeah. So at this point kwa maisha yako, wewe unaona kama nyinyi wawili kuna wakati itafika labda muone kuna mtu amefanya makosa, mrudiane, mkae chini muongee kama watu wazima?
Sidhani.
Mzee, wewe unaona kama kuna wakati utarudiana na mke wako?
Akipenda mi tunarudiana.
Akipenda wewe mnarudiana? Kwa nini unamwangalia hivyo?
Bora wasikisana na Janet.
Okay. Bora wasikizane na Janet.
Yes.
Yeah. Bora tusikizane na yeye. Acha kuniangalia hivyo.
Tusikizane nini? Tusikizane nini na wewe? Siwezi kaa na yeye. Tuone mtaenda wapi na yeye.
Tutaenda mbali, nitamtunza. Sawa.
Because according to this conversation, mzee, it looks like well, you are regretting your decisions. You are regretting your decisions to move with Janet, kuacha mke wako kwa sababu huku unateseka, and we can all see that.
Hakuna kuteseka mimi. Hata Janet hakuna kuteseka.
Hakuna kuteseka, unateseka.
Hata nakwambia mama
Hata hujui jina, hata mpaka unasahau na jina ya watoto wako.
Stano hawezi teseka. Ya, hawezi teseka.
Sasa teseka na ulituacha hata utusaidii. Nini ilifanya nitoke kwa nyumba?
Nilikuwa nawasaidia lakini wewe ukaamua kwenda sasa ume
Before niende huko unatusaidia, na maana yake nikaamua kwenda.
ulienda kwa nini?
Kwa sababu huko unatusaidia. Pesa ilikuwa inaenda wapi? Na si ati una pesa, uko na pesa.
Si pesa iko.
Najua uko na pesa, maana yake nilikuacha nione wewe na pesa yako itakupeleka wapi.
Tunawekanga kwa bank. Lakini wacha nikuulize.
Na kwa nini muniite hapa na mimi nilienda na watoto na tuka move on?
Wacha nikuulize. Ile banki nilikufungulia, uliifunga?
Nilikuwa nitoe pesa nikitoa wapi ndio niweke hapo?
Si ungetoa ufanye biashara ukirudisha?
Biashara na niko kwa shamba 24/7. Si ng'ombe kuvurutana nazo, si kwa shamba, si nini. Ni biashara gani ningefungua?
Ah, si ungeuza ng'ombe moja tu unaanza biashara.
Sawa, nitaenda niuze.
Sasa niulize ma'am, kwa sababu for you to live with someone for that long and for you to just mumeachana tu juzi Najua kuna machungu mingi sana and I know you also have talked about a situation yenye you guys went through hapo nyuma kidogo, si ni kweli?
Ni ukweli.
Saizi unasema you have three children.
Yes.
But unasema kuna mtoto mmoja ambaye mlikuwa nayo akaaga dunia. Hiyo ilikuwa kitambo.
Ya, alikuwa ule ilikuwa kitambo.
Okay.
Alikufa akiwa na 2 years. Sasa angekuwa grade 5.
Okay. Wow.
Sasa chenye ilichangia, mtoto alikuwa mgonjwa, babake ameenda Migori, alikuwa ameitwa kazi. Venye alienda huko, nikajaribu kumpigia simu, hakushika simu zangu. Nikashindwa nifanye nini. Ile harakati ya kutafuta dawa, nimeenda hospitali, nimetuma nunua dawa, sikuwa na pesa. Ile harakati ya tunasumbuana, najaribu kumpata, najaribu nifanye nini, bahati mbaya mtoto akaaga.
Yeah, alikuwa anajua mtoto ni mgonjwa.
Hakujua, manake nilimpigia simu ndiye ajue, na hakushika simu zangu.
Sasa hebu niulize, hiyo simu ulikuwa unapiga ukiona ichukuliwi, si unaandika text?
Kama angeandika text ungeona.
Unajua saa zingine niko kwa ofisi pale na simu hatuwekangi speaker kubwa, unaweka silent.
Okay.
Sasa akitext, nikifika kwa nyumba nipate text iko hiyo, ningempigia.
Sasa ingenisaidia wapi? Text na call ni gani yenye unaona haraka? Hata ukiweka ile vibration inalianga hata kama ni sauti ya chini. Text ungeona baadaye, bado angekufa. Ulichangia kifo ya mtoto?
Sikuchangia kitu la, wacha nikuulize, wacha nikuulize Mama Stano, sikiza.
Ulichangia. Na usinikumbushe mbali. Nikikumbuka hiyo maneno nasikia uchungu sana Papa Stano. Na kunasikia uchungu sana. Ungeona hata hiyo saa 10 ama saa 11 hiyo ng'ombe soko yenye tulikuwa ni mbali sana.
Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna mbuzi.
Hata ningeuza hizo ng'ombe, si ningefika kwa soko kama mtoto amekufa.
Hata ungeenda uchukue dawa kwa pharmacy basi umwambie ng'ombe iko pale.
So sasa iko hivi, mtoto wenyu aliaga dunia, which is very unfortunate and I am very sorry for your loss. Ma'am, najua bado hiyo ni kitu ambayo inakuumiza, lakini umekuwa ukibeba hiyo uchungu na umekuwa ukiblame mume wako, si ni kweli?
Mpaka wa leo. Na hiyo ni kitu itatoka kwa roho.
Okay. Na wewe mzee umekuwa ukibeba hiyo machungu ukiblame mke wako, si ni kweli?
Yeye ndiye alipeleka mambo hivi pole pole.
Okay.
Ya.
So yeye ndiye alipeleka mambo polepole mtoto akaaga.
Na mali iko ya kuuza. Yes.
Hiyo mali ningeenda kuuza wapi?
Lakini
Na soko venye iko mbali.
Hata
Ningeenda kuuza hiyo masaa ningeenda kuuza ndio ungeshika simu utume pesa.
ungeita wanunuzi wako kwa within the locality.
Utafute wapi kwa siku ya soko ningewatoa wapi?
Kama ikuwa siku ya soko waendi soko.
Na we mbona hukushika simu? Ng'ombe tulinunua tu kununua za kupeleka watoto hospitali.
Simu
We mwenyewe ungeshika simu usaidie mtoto wako.
mimi sikuona simu yako.
Hata uwezi ona.
Yes, ungeandika text ningeipata. Hata ungepiga simu nione missed call. Na si missed call, unajua ukipiga simu hii yetu ya siku hizi inatupa. Inatupa. Ingine ikija ile ingine huwezi ona.
Nikipiga zangu ndio inatupa. Wengine wakipiga unaziona. Sasa hapo usijaribu na usinikumbushe mani hata hiyo kitu nikifikiria nasikia uchungu sana moyoni.
So and I am very sorry. So was that one of the reasons why sasa communication yako na mzee ikaenda chini kabisa?
Ilianzia hapo.
Okay.
Ilianzia hapo mama.
Yeah.
Yes. Ikakuwa sasa nikikumbuka nasikia uchungu.
Yeah.
Ananilaumu na mlaumu.
Yeah. Hamukuona?
Lakini mimi nilifanya part yangu. Juu niliacha vitu zote nilikuwa nafanya nikakimbisha mtoto hospitali.
Yeah.
Hakukufia kwa mboma, ndiye aniambie niliignore. Lakini hakushika simu. Na simu zingine zikipigwa anashika. Hiyo kitu inaniumiza mpaka wa leo.
Okay.
Yes.
Did you guys see?
Hakuna simu mimi nashikanga.
Muliona counselor nyinyi pamoja kama familia? Kwa sababu hiyo ni tragic kitu imehappen kwa ndoa na anajua vitu kama hizo huwa zina break marriages. Did you guys try to see someone ambaye mtaongelesha ndo awa comfort, hata awaambie it was not your fault and it was not his fault? Did you see someone?
Hakuenda. Mimi ndio nilienda, hakuenda.
You uliona counselor?
Bado aliignore. Yes.
Wewe ulienda kuona counselor?
Yes, that's why unaniona niko hapa.
Okay.
Yes.
Wewe haukuenda kuona counselor na mke wako?
Sasa mimi niko hapa as a counselor. Where should I go and counsel somebody?
Unasikia kiburi?
So kama umepitia tragedy kwa ndoa yako na mnahitaji usaidizi, si unaenda na mke wako mnaongelesha mtu ndo awasaidie?
Unajua mtu kama mimi siwezi enda nikilia hivyo hivyo.
Okay.
Siwezi enda, mwanaume analia ndani. Ni ngumu sana kuona mwanaume machozi yake ikitoka.
Ni kama alifurahia hiyo kifo ndio majukumu yasikuwe mengi. Juu ukisikia venye anasema ni kama alifurahia pengine. Kwa sababu sioni venye naweza mwambia twende tukafanyiwe guidance counseling, alikataa.
Mganga ajigangi. Hata kama yeye anasema anajua kujika, angeenda tu asikie chenye tuliambiwa. Lakini bado ni kama aliona huyu mtoto pia alikuja amuongezee gharama.
Wow. Hivyo ndo wewe unaichukulia.
Na ichukulia hivyo kwa sababu kusema ati haizi lia, haizi lia. Kifo ni nini kubwa kuliko kifo? Hakuna.
Sasa hiyo ndio inakuumiza. Yeye akufikiria hivyo ndio inakuumiza.
Inachangia na ilianzia hapo kutoka hiyo wakati mpaka wa leo.
Ukifikiria that I'm the cause, that's why unaendelea kuumia.
Na hiyo itaisha.
Na sasa mzee,
Kama ulienda counseling, unafaa kukaa stress free. Then you remove all those.
Iwezi kuwa stress free juu nakuona. Hiyo ni ngumu. Na nakuona.
Na wewe mwenyewe haukwenda counseling, unasema wewe umekuwa ukilia kwa undani, si ni kweli?
Yeah.
Do you think that is helping this family? Kwa sababu hata men, by the way, men pia wana go through a lot and it is high time you guys started talking about your problems. Sasa wewe umejiwekea hizo mashida zote, zinakufanya unakuwa depressed, zinakufanya sasa unaacha kuongelesha mke wako, zinakufanya unatoka nje.
Familia yake ikaharibika. Hata familia akaharibu. Yes, juu ya kiburi.
Hakuna kiburi, wewe ndio uliharibu familia kitu ya kwanza.
Yes. Niliharibu na nini?
Wakati ulikuwa unaenda guidance and counseling, did you inform me?
Nilikuambia.
No.
Ukasema unaenda meeting ya familia. Meeting ya familia ni kubwa kuliko yenye unaenda kuambiwa pale.
Na ile maombi tulipata.
Hata labda hiyo wenye tulienda kufanyiwa guidance and counseling ingetusaidia itulete pamoja.
Yeah.
Lakini juu umezoea tu kunipuuza tu, unaonanga mimi ni nothing, hukusikia zangu.
So wewe ukaenda peke yako na mzee hakukua, na tragedy ilikuwa yenyu wote.
Nilienda peke yangu. Alienda meeting ya family. Ilikuwa between mimi na yeye.
Yeah.
Mtoto hakuwa wa familia, alikuwa wangu na yeye.
Yeah. Yeah. So
Lakini akavalue vitu za familia.
Sasa family ilikuwa na meeting.
Na nikiimagine tumetoka mbali. Baba Stano hukuwa na kazi, si kuwa na kazi. Tulikuwa tunalima kwa shamba ndio tupate hiyo chakula ndio tusaidie. Ikafika mahali juu ulikuwa umesoma engineering ukapata kazi. Tangu upate kazi hapo mbeleni ikakuwa mzuri. Kwa sasa venye tulipata hiyo kifo ya mtoto, shida ilianzia hapo.
Yeah.
Sasa nikaona ni kama pesa inamfanya kuwa na kiburi.
Okay.
Hata ukisikia venye anaongea ni kiburi.
Pesa iwezi fanya ukuwe na kiburi.
Ni kiburi wakati tulikuwa tunalima au kuwa na kiburi. Hata ningekwambia naumwa na kichwa, unaniambia acha nikuendee dawa.
So hata ukimwambia chochote akusikize.
Ananiambia si daktari. Mtu kama utakaa naye wapi?
Nitakuwa daktari kweli?
Si utakufia kwa nyumba.
Si utakaa na yeye tu, utavumilia.
Na mbona hiyo wakati uko na pesa uko na kiburi? Sasa wakati umepata pesa ndio kiburi. Pesa si kila kitu. Kuna siku utanihitaji.
Lakini wakati tuliona, si ulisema utanivumilia?
So akuvumilia hata kama unamfanyia mabaya.
Hata kama uko na pesa. Nilikuvumilia kama una pesa.
Niko na pesa, sina pesa, unafaa kunivumilia.
Inafaa hata sasa ukipata pesa tukule na wewe. Inafaa ukipata pesa tukule na wewe. Si ati nikuvumilia saa ya shida na wakati uko na pesa unitoroke. Hiyo haijaifanyika.
Wewe ndio ulinitoroka juu nilikuwa na pesa mingi.
Sijaiua mtu kwetu, sijaua mtu kwetu style yenye siwezi enda kwetu na nitaishi. Chenye umenichapa ndio sijui.
Sasa familia yako, kwa sababu saizi you guys are separated, wewe unafanya mambo yako, unachunga watoto wako. Your family wamesupport this separation?
Wame support.
Okay.
They support.
Kwani hawakumpenda huyu mzee?
Walimpenda sana. Lakini pia hata unaona venye mnaweza itwa mmefanya makosa, kama mimi na yeye tuende tukae kikao, hiyo kiburi anaongea hapa ndiye anaongea mbele ya wazee, hata mbele ya wazazi.
Yeah.
Yes, juu ya pesa.
Hasikii mawaidha?
Asikii mdomo juu kama mama.
Hausikii mawaidha hata ya wazee mkikaa pamoja?
Mawaida mi nasikia, lakini yeye anataka kunicontrol kama ile gari anataka kupeleka mahali ni steering, yani anapeleka mahali anataka.
Mtu akipeleka mzee wake hivyo kuna shida gani?
Yani unipeleke kwa mtu na mimi naona ile ni mtu.
Mbona hiyo mtu tulikuwa tunaenda kuchota maji na wewe na tunalima? Hiyo wakati uko unaona mimi nakupeleka kama gari.
Lakini si ulikuwa na
Sasa venye umepata pesa ndio umejua mambo mingi. Ati na kucontrol sasa.
ai.
Na sasa hata acha hivyo, unasema yeye alikuwa na kucontrol. Hapa ni nini inaendelea saa hii? Si wewe ndo unapika kwa hiyo nyumba?
Bado anakontroliwa.
Wewe ndo bado unangoja msichana akuje saa 4 za usiku wakati wewe ulifika saa 12.
Sasa utaishi hiyo maisha ya kukontroliwa tu.
So who is controlling who?
Na usiniangalie mimi, acha kuniangalia.
Lakini unajua tulipoana na my sweetheart hapa here.
Usiniangalie ukiongea. Sweetheart kweli.
Alikuwa hata ananipigia simu ananiambia tupatane kwa nyumba saa 12.
Hata unitamki vizuri. Sweetheart wa saa ngapi?
Hata najaribu nakuja saa 12:30. Miezi inaenda inaenda, ai, kazi yacha badilisha. Ndio akaanza kuja late. Na imagine aliniletea na ule aliniletea ananifulia nguo.
Umesahau mahali tumetoka. Na ni ukweli. Hii msemo inasemangwa mwanaume akipata pesa anakuwa na kiburi, ni ukweli.
Mwenye aliniletea ananifulia nguo.
Hiyo nao wadanganye.
Nilimwambia abadilishe, akakataa, akasema huyo ndio mzuri. Ni kama mama ingine kamzee
Hautaki kama mama kamzee kakufulia nguo?
akochui kufua,
Hata ile gari za kitambo mzee ndio ziko na injini mzuri. Wachana hizi zenye zimeletwa sasa auto. Tafuta zile gari za kitambo. Hizo ndio the best.
lakini hiyo kalikuwa kama mama mzee alileta, nikamwambia abadilishe, abadilishe, akaanza kukuja usiku.
So ngoja, you have a house help mwenye anawasaidia hapo kwa nyumba but ni kama mama mzee.
Bado ni mama mzee kama ule wako.
Eh?
Huyo tu unaita kuku wa kienyeji.
Ngoja, was that strategic for you? Kwa nini ulileta kama mama mzee na si msichana mdogo kama wewe?
Si ndio asinyakue bwana wangu?
Eh.
Yes.
Okay.
Bwanako ukatoa wapi?
Shut up. Nyamaza, sawa?
Na nilikwambia usiongee tena.
Wewe ulikuwa unazungumza nilikuwa nimenyamaza.
Usiongee tena, usiongee tena.
Mbona nisiongee?
Mnanikumbusha mambo nimepitia ni mengi na napitia juu yako. Na usinikumbushe mbali.
Usini blame. Sawa. Blame bwana yako.
Oh, sasa amekuwa bwanangu. Lakini ukiongea unasema bwana yako. Sasa hii umechange bwanangu.
Sawa.
Kumbe
Sasa
Blame bwana yako.
unaelewa we ni mwizi, huyu ni bwanangu. You see? Kumbe unajielewa.
kwani ameiba kuku?
Na sasa niulize wewe, kwa nini unasema huu ni mke wako? Umemwoa, umeenda kuona wazazi wake?
Wazazi wake sichaenda. Hii ni mapenzi ya chuchu kwanza. Unajua miaka haijaenda.
Eh.
Okay.
Hii ni miezi.
Tunapanga. Baby, si tunapanga.
Itakuwa tu ya chini.
Lazima tupange pole pole.
Itakuwa ya chini.
Ngoja mama.
Tunaipanga.
Mnapanga nini?
Tunapanga kwenda kuona wazazi wetu.
Wazazi
Wetu na nani? Si useme we wako.
Wangu na wake.
Utaenda hadi kuona wazazi wake?
Nitaenda. Yes, just for the sake of love.
Nikukuta hapa ndio mtajua.
Wewe si ushatoka kwa hiyo boma. Wewe shida yako ni gani?
Bado kivuli yangu yazunguka kwa hiyo boma. Mi ndio kusema kwa hiyo boma, hata kama niko ng'ambo, hiyo boma mi ndio kusema.
Wewe ndo unajulikana.
Mukanyange hiyo boma, hata simu venye itafika mtajua. Ndio utajua sasa we ni others.
Lakini sasa nani anaiongoza?
Hata nikiwa kwenye niko naiongoza tu.
So
Wewe unaongoza ukiwa wapi? Kwanza kama umeshindwa na majukumu, umeenda, ujielewi, utailinda na nini?
Sasa
Niambie mwisho ulitumia madhe pesa siku gani?
mama yake mzazi.
utaki kuheshimu Janet.
Muulize mwisho alimtumia, angemtumia pesa angenipigia jana.
Mama yake namtumianga pesa yenye ndakula hata mwaka mzima.
Mama ya nani unatumianga pesa?
My mom.
Your mom.
Yes.
Sasa kwa nini ati anapiga huku simu?
Jana bana amenipigia simu anasema nakufa njaa.
Alikuwa anataka kujua kama amerudi kwangu.
Oh, ndio maana alimpigia.
Which means wananipenda, wananipenda.
Alikuwa anataka kujua kama amerudi kwangu, na nilimwambia sitarudi, hata hajarudi na hatarudi.
So wanajua we umepotea.
Okay.
Na mbona mumeniita hapa?
Mwenye niko naye nitamleta mkuje kumuona.
Na mbona mamako ananipigia simu?
Ngoja sasa niulize.
Anakupigia ajue kama umerudi.
Kwa hivyo wazazi wako na familia yako wanataka urudiane na mke wako, lakini wewe hautaki hiyo.
Sasa ni bora ile kitu iko ya maana.
Aha.
Mama Stano na Janet wasikizane, wakae.
Hakuna kitu tunasikizana, ni shamba tunauziana ama ni matatu tunanunua.
Mimi siwezi sikizana na huyu mwanamke.
Wacha hivyo unaniita mwanamke, siwezi sikizana na huyu.
Mimi siwezi sikizana na huyu mwanamke. Mimi, I know it can never be me.
Hata ni matatu tunanunua ama ni shamba tunauza?
Ah, uongo, siwezi.
Ni shamba tunauza na wewe.
Sasa
Nimkute kwanza, nimkute amekanyanga tu kwa gate. Ndio ujue mimi naitwa nani.
Utanifanya nini? Utaniua?
Nafungwa anapelekwa mochari na wewe.
Utaniua.
nani apelekwe moja?
Nyinyi wawili mochari, mimi napelekwa kwenye napelekwa. Ndio umjue hiyo mboma mimi ndio kusema.
Kwani unaona hii ni siafu ile unapita unakanyaga tu.
Na sinisimame na sinisimame niwaonyeshe naweza fanya.
Unasema ni siafu utakuja kukanyaga vile unataka.
Nisimame niwaonyeshe naweza fanya.
Tusimame. Ai, unatutishia?
Usifikirie ati mimi ni ule hawa mama ati unasikianga tu ni heshima tu
Ah, acha mdomo.
Lakini
nakupeanga, lakini hizo heshima ziliisha, zilisha baba Stano, ziliisha. Usai huwezi niambia kitu.
ujue hata siafu iko na akili.
Simama, acha maneno mingi, simama.
Ni vile unaweza pita tu kipati mbaya uikanyage.
Baby, achana, acha ache.
Ati baby, ukiitwa baby watoto wataitwa nini?
Simama utukanyange venye unasema.
Kwani sisi ni mchanga atakanyaga?
Simama. Simama utukanyange venye unaongea. Ni nini?
Kwa nini, why are you provoking this lady?
Yeah? Mimi aniambii kitu. Ah, hata mama wangu aniambiangi kitu, ni nani uniambie?
Nilikuwa hata mkali hata kukuliko. Sasa unaona venye umelelewa bila heshima.
And you're just an ex-wife. Shit. Shut up.
Ni sawa, umelelewa bila heshima.
Bullshit.
Manake venye unaongea hata venye umevaa unakaa tu hivyo. Hata siwezi kulaumu.
Najua ulisikia juzi, vile
Nalaumu kwenye umetoka.
Hata
ulisikia,
Na kulaumu, nalaumu hata mwenye amekulea.
usinilaumu. Usinilaumu.
si ulisikia naenda kununulia yeye gari.
Alikulea kutume kwa wazee.
Si umununulie uone ama ataiendesha.
Haya.
Ebu ngoja, ati unanunulia huyu gari?
Si ndio?
Si umununulie tuone ama ataiendesha.
Amekwambia mnunulie, so unamnunulia?
Hiyo ni majukumu yake, anafaa kunibaia gari.
Namnunulia gari.
Why nini, mbona basi naendeka kwa nyumba yake?
Okay. So uko na pesa ya kumnunulia gari lakini
Yeah.
Lakini ya chakula ana.
hauna pesa ya kutuma huku na kutumia mzazi wako?
Ah, huyo niliacha ya msasi namtumia pesa inamaliza mwaka.
Mzazi umutumie, ungemtumia pesa jana angepiga simu.
Anamtumia, salimtumia,
Haya.
Jana angepiga simu.
ametumia mamake si ametumia mamake pesa.
Mupigie sahi.
Ai.
Saa hii ni mteja.
Unajifanya mwanaume, mupigie sahi.
Inaweza kuwa wewe mwenyewe ndo unaosema uongo. Inaweza kuwa mwenyewe ndo unadanganya.
Mimi nakutafutanga. Kuna siku nishai kupigia simu.
Kwani sisi tunakutafutanga?
Na hilo ulikuwa
Mumeniita hapa, mmeniitia
Sisi
unanipigia ya nini?
hapa nini?
tunakutafutanga.
Wewe ndio mumeniita hapa.
Tunakutafutanga ndio tukutafute leo.
Na si mumenitafuta. Mnanitafutia nini?
Lakini hebu niulize
Unajua ubaya yako ni
Mimi nimewapigia simu.
Mama Stano,
kubweka. You are barking a lot.
Unaona ile mbwa inabweka, inasikikanga sana kuliko ile inanyamaza.
na unajua ile inabweka haiumi.
Juu nikibweka saa hii mwenye ako ile ng'ambo atasikia chenye nabwekea, atakuja kuona.
Ile inabweka sana haiumi.
Hayumi.
Ati nini ya?
Ile umbwa inabweka sana haiumi.
Hayumi.
Lakini sauti inasikika hata kama yumi inasikika.
Okay. Sasa ngoja niulize, wewe umeita huyu hapa kumwambia achane na ndoa yako, si ni kweli? Lakini yeye, she's not even interfering with your marriage.
Wao ndio wanabweka, maumbwa wanabweka juu ndio wameniita hapa.
She doesn't even care about this union that you have.
Hata nishai kuuliza uko wapi? Nishai kuuliza maisha yenye unaishi.
Sasa ngoja nikwambie.
Jibu swali Baba Stano, muulize. Nishai kuuliza maisha yenye unaishi.
Tangu mseparate, mke wako ashai kuuliza?
Ile
Nishai kupigia simu. Hata umeniona hapa ukashangaa.
ananipigianga simu lakini aniandikii text.
Toa nione yenye nimekupigia. Na kwa nini nisikuandikie?
Anaogopa.
Si kuogopa,
Anaogopa.
Anaogopa kukutext.
najielewa, najielewa, najielewa.
Kwa nini anaogopa kukutext?
Oh, kwa hivyo unamaanisha sisi wawili ndo hatujielewi.
Manake mumenichapa juu ya mjielewi nyi wawili.
Ngoja kwanza. Kwa nini anaogopa kukutext?
Juu mtaniua.
Sijui kama anaogopa huyu ataona hiyo message.
Hatukuwezi.
Okay.
Mimi nakaa kuogopa.
Hatukuwezi.
Sasa niulize, umesema huyu unamnunulia gari, umesema huyu unamfanyia kenye anataka, si ndio?
Kila kitu.
Huyu akitaka gari namnunulia.
Okay.
Unanibaia mansion.
Alafu namnunulia kamansonette somewhere.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ndio asiwa anakuja hiyo masaa ameanza kukuja.
So unamfanyia hizo vitu ndo aache kukuja kwa nyumba late?
Atakuja saa 5 hata ndio utamuona.
Hiyo sasa si ni kumfanya kwa mtundu.
Si sasa nitakuwa na monitor.
Huyu Baba Stano ana akili. Ni kiburi tu na ujinga inamuongoza.
Yeah.
Mwanaume kama huyu ni yule mwenye hawezi hata pea mwanaume mwenzake advice. Akimwambia enda kujinyonga anamwambia shika kamba.
Sasa
Because sasa niulize, kuna kitu ambayo inaendelea hapa. Mtu anaenda penye anataka, anakuja kwa nyumba usiku. Na solution yako kama mzee wa hii boma ni kumnunulia vitu ndo akae kwa nyumba.
Hata na regret kuolewa na mtu kama huyu.
Hizo vitu unafikiria zitamuweka?
Sasa akikaa kwa mansonette hivi na gari yake, sasa hapo si
Atatulia.
Sio ndio kitu yenye imenileta hapo.
ndio natafuta mtego yangu.
Hiyo ndio kitu yenye imenileta hapo. Kupata mali, kutajirika.
Okay.
Yes.
Unajua
Ukipata hizo vitu utatulia?
utakuja kwa nyumba mapema, acha tuone, si nitanunua
Ndatulia. Nibaie, ninunulia gari, ninunulia mansionette.
Hata ujui, mununulie ndege, hata ujui, atembea apepee nao kwa upepo.
Niweke hapo.
ndege itamwangusha.
Si mnajifanya nyinyi majensi, mununulie hata ndege atembeange nayo ana land.
Ndege atavuruka aende kwingine.
Kwani mnaenda kwa plot tena? Nadhani ni shamba, nadhani ni plot na mununulia.
Unataka niaje? Unataka niaje?
Mnaenda rentals.
Ah,
Unataka niaje?
My God.
baby siwezi kuacha.
So ngoja niulize mzee, wewe huyu msichana ako na wewe kwa sababu ya pesa. Do you know that?
No.
Haizi jua, ajielewi kitu.
Do you know this lady ako na wewe because of the finances?
Ai, mi nampenda, nampenda.
Kama una finance, utanunua gari na nini?
Mi nampenda.
Utanunua gari. Si akwambia anakupenda venye uko. Kwa hivyo hakupendi, anapenda pesa yako inunue gari.
Nampenda venye yako. Hata akiwa hivi mzee, nampenda.
Sasa hebu nikuulize, ngoja
Wewe pendwa tu.
Yeah, nampenda.
ngoja niulize Mama Stano.
Mi bora nitimize manini yangu.
Umeuliza kwa nini umeitwa hapa? Kwa sababu saa yote huyu alipoanza kuja late, sasa mimi kila kitu akifanya nasema Mama Stano alikuwa anakuja late.
Muniambie tu saa hii. Na usiniite tena.
Alikuwa anakuja late. Sasa ndio nikamuita nikasema ile kitu aliweka ndani yangu inanihaunt kuongea hivyo, afadhali atuambie leo.
Atuambie, si ndio? Atuambie tuitatue, si ndio?
Mtatua na nani?
Sasa hiyo mambo.
Mimi na yeye.
Hiyo chenye anasema nilimuweka, unajifanya unajua, enda uchukue hata wewe utafuta umweke kwa akili.
Ah, we kila nikiona we.
Ataniimba mpaka hata ile siku yenye atakufa.
Yeah.
Alice, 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 Alice kila mahali. Hiyo nao sikufichi. Utaniimba mpaka ile siku yenye utaingia chini.
Nani amekwambia?
Because it is so clear to me you're never going to find a better woman than your wife.
Like me, utapata.
Unaona? Huyu ndio ambaye ulipatiwa na Mungu na umeamua kumwonyesha madharau ukakuja hapa.
Na kitu ukipewa na
Mimi
And I'm telling you.
Mungu, Mungu anakupeanga Chance mara ya kwanza alikupea one chenye unaweza fanya. Hata hiyo kazi amekupea, hata hizo magari unanunua, anataka kuona chenye unafanya. Alikupea watoto kama zawadi, ukatupa ukaacha. Wacha tuone unaenda wapi.
Mm. Na mimi na
Na hiyo kiburi yako, wacha tuone unaenda wapi.
Anaenda mbali. Hana kiburi.
Yes.
Wapi?
Hana kiburi.
Na mimi nakuambia saa hii, ngoja mzee, huyu msichana ako hapa kwa sababu ya mali yako, kwa sababu ya what you can do for her or to her.
Mimi nitaendelea tena mbali.
Ukikosa hiyo pesa, she will be the first one to leave you.
Na atakuwa
Hivyo ndio unataka kuishi?
We.
ataambiwa nini?
Mm.
Umbwa zote wapi? Nje.
Nje.
Juu ni pesa inafanya akae wapi?
Hapo.
Na ukiambiwa nje, my friend, Baba Stano,
Kwani mnafanya nianze kuogopa?
usijaribu kunitafuta ama kuja mahali tuko,
Ah, baby usiogope.
Eh?
Mbona wasikushtua wasikuingiza baridi, sawa?
nitakukata two pieces.
Mm.
Eh, hakuna kitu huyu mama anakwambia. Huyu mwanamke hakuna kitu anakwambia.
Fanya akili yako hivi vizuri, tulia,
Mm. Sasa mam.
Wewe ni wangu.
tulia, ufikirie.
Mm. Hebu mam sasa ngoja.
Siku utakosa pesa, sasa hii kazi inaweza isha, kazi inaishanga.
Yeah.
Kazi si kuzaliwa, inaishanga.
Lakini kabla
Ikiisha hiyo gari utaka mafuta na nini?
si pesa, si nitauza ng'ombe.
Pesa utatoa wapi? Ng'ombe za nani?
Si niko na ng'ombe.
Utaenda uchune matawi, unaona mahali mnaishi?
Si ng'ombe zetu.
Hizo ndio ng'ombe zako zenye ziko hapo, uende hizo ndio mtatumia.
Kwanza
Mm.
sikiisha kama
Usijidanganyange kuna kitu yoyote yenye tulitafuta na wewe huyu anaweza pata.
ile mali nililipa kama sitaisha ninaiendea.
Mm.
Endea kama wewe unajitambua ni mwanaume vizuri, ukisimama unajiangalia mpaka chini, kanyanga hiyo boma useme umeendea.
Tutakanyaga,
Mm.
Ni
Sasa
tutaziendea.
wewe funga mdomo.
Tutaziendea.
ngoja tuongee kuhusu ile relationship mam kidogo.
Funga mdomo. Hata huku kuwa funga mdomo.
Wewe mam tulia, mam.
Omba upelekewe ndio at least muende hizo.
Mam sasa tulia niulize. Wewe una plan kuoa huyu msichana officially uende kwao upeleke mahari?
Akupelekee kwanza ndio uongee.
Si ndio tukishachuana kila kitu,
Mm.
Mpaka hata sasa hawajajuana.
tukienda kwao, tukienda kwetu, basi.
Eh. Mkijuana kwa muda mgani? Wewe una plan kujuana naye kwa muda mgani ndio mu make things official?
Maybe like one year hivi.
Okay.
Yeah.
So mko na another 6 months to go.
Ndege zimepotea.
Okay.
Yeah.
Unampenda ile ya ukweli ama ni kwa sababu ya pesa?
Ah, nampenda, mi nampenda sana kabisa.
Mm.
Si ndio maana hadi nilimchukua.
Si juu ya pesa.
Mm.
My friend akipata mtu ako na pesa kukuliko, utabaki.
Okay.
Na ndio utakuja kunitafuta utanikosa.
Ngoja mam. Mm.
Chenye nitakuonyesha hujaiona. Wacha hivyo unasema ati unanimbanga Alice, Alice, Alice.
Apate mtu ako na pesa kuniliko.
Mm.
Ama
Utajua hujui wewe.
Mm.
umesikia? Utapata mtu ako na pesa kuniliko tena umpende.
Ah, ah, wewe hapana, wewe ndio wangu milele na milele.
Mtu akidanganywa nini hawezi ambiwa?
Wewe ni wangu milele na milele my honey, sawa?
Ah, ni kweli.
Eh?
Eh.
Siwekwa kwa chupa ndio ulambwe. Ulambwe kama asali, wacha kuitwa hani peke yake.
Mbona unabweka hivyo? Unajua venye unaongea tu, si unyamaze.
Sasa si ungoja nimuulize kama ni kweli ama ni uongo.
Eh.
Mimi si ati unaniambia, mimi sijakuja hapa mniambie venye mnapendana ama venye hamupendani.
Muulize. Mam tutulia.
Hizo ni zenu.
Okay. Nataka tuwapatie chance waongee.
Na waniambie chenye wameniita hapa.
Tuwapatie chance waongee, nisikie Kenya wanasema. Mzee unamuuliza nini?
Namuuliza vizuri sana.
Mm.
Akipata mtu mwingine mzee kuniliko ako na pesa, atampenda tena aniache?
Hapana, sitampenda. Wewe ndo nakupenda. Wewe ndio nimeamua kusettle na wewe. You are the only man in my life. The only babas in my life.
Okay. And then
Mm.
Tumeona wangapi?
Sawa. So umemwamini.
Tumeona wangapi mpaka wanajinyonga juu ya kuachwa?
nimemwamini.
Eh, ananiamini na mimi
Na uliharibu kwako.
Lakini atakuwa anaacha kukuja usiku.
namwamini.
Mm.
Aya, sitakuwa nakuja usiku.
Okay.
Asiache, akujange hata saa 5, mnunulie gari.
Sasa niulize kwa sababu mnapendana hivyo, do you trust each other?
Yes.
Mm.
Yes.
You trust him?
I trust him, he trusts me.
Okay.
Yeah.
Okay. Mzee una trust huyu msichana?
Nilikuwa na mtrust sana.
Mm.
Hata saa hii iko lakini haijakatika.
Alikuwa sasa ya mtrust.
Ngoja.
Haijakatika kwa sababu gani?
Mm. Uh-huh.
Ni masaa tu inaanza kuitiriviana, sijui ni kazi imekuwa mingi kazini ama ni nini.
Okay.
Lakini anaanza kukuja late.
Mm.
Lakini hiyo nitachunguza tu.
Okay. Sasa kwa sababu mshafika hapa na sisi tutakusaidia kuchunguza.
Hata ukichunguza hatapata.
Kwa sababu Janet, at the end of the day, and I'm saying this because mom uko hapa na pia ninaona imekuwa ni uchungu sana kwako because this is your family still and you still take this man as the father of your children. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na unasema ulitoka wakati mzee alianza kucheat. Na wewe niulize before hata producer unisaidie na simu ya huyu msichana so that we can check kama uko hapa kusumbua hii familia. Ulikuwa unajua huyu mzee ako na mke wakati mlianza kukua pamoja?
Hakuniambia. Hakuniambia ati ako na mke.
Mm.
Yeah, alikuja tu akanitongoza na mimi just love at the first sight.
Mhm. Mhm.
Ulimwambia uko na nini?
Nikampenda, tukavutana macho kwa macho.
Sasa tunaniangalia, ulimwambia
Mm.
Pa!
uko na nini?
Mm.
Tukapendana.
Okay.
Niko na mali.
So hakukwambia ako na mke?
Kusema niko.
Hakuniambia ako na mke, hakuniambia hadi ako na familia.
Ulifananisha zile mandizi ziko hapo kwenu nje.
Mm. Okay.
Nilimwambia niko na mali.
Mm. Ulimwambia uko na mali lakini ulimwambia hauna mke.
Ungemwambia hiyo mali ni ya wenyewe.
Mm.
Mtu sema mi ni wa wenyewe.
Mm.
Hapo ndio mnakosa. Mimi ni wa wenyewe na mali yenye iko hapo hata si yako, Ni ya huyo mwingine. Sasa mtafute yenu kama umeamua kumpenda.
Mali ni yangu.
Sasa what we are going to do, ma'am, nataka tukue on the same page hapa, okay?
Yako ukatoa wapi?
Mzee, wewe umecomplain unasema huyu msichana hakai kwa nyumba, anakuja usiku na unamshuku.
Yes.
Lakini unataka kumwamini, si ni kweli?
Yes.
Tuko na simu yake hapa na madam, nataka ufungue hii simu because we are going to go through it, okay? Fungua simu yako.
Fungua simu. Wacha kusmile hapa, fungua simu.
Tunataka kuona unaongea na watu wa gani.
Wewe nyamaza, wewe mwanamke.
Na ndio utajua ni pesa inatumika.
Wewe nyamaza, nyamaza wewe mwanamke.
Pesa ndio yako inatumika kama mjinga, muone venye anakaa.
Wewe mwanamke, nyamaza, umesikia?
Kwani kufungua simu pesa inatumika?
Wacha simu ifunguliwe ndio utajua ujui chenye inafanyanga kuje late ndio tutataka kujua.
Fungua simu. Open your phone tafadhali. Tunataka kuona unaongea na kina nani huku, kama uko hapa kuchanganya mzee na kumbe unaendelea na maisha yako huko kwingine.
Sasa anakaa tu kuchanganywa na manywele zake hapa. Anajiita Gen Z na amejaza mvi kwa kichwa.
Hii ni Qtech
Haifunguki.
Ati haifunguki?
nimelipa.
Kuna Cutex ya wetu.
Hebu tutulie, tutulie. Fungua, eka pattern, eka password tafadhali.
We.
Eka password tafadhali. Tuwekee pattern.
Unaona ifunguki?
Mzee, ambia msichana afungue simu.
Mwambie afungue simu.
Ifunguki. Wewe utaniambia kitu. Nimesema simu yangu ifunguki. Ni nini?
Mwambie afungue simu.
Fungua simu. Sasa unaogopa nini?
Nimesahau password.
Haizi sahau, mwambie afungue simu.
Wewe sahau. Sasa tuko na wewe hapa tena unaogopa kufungua simu?
Nimesahau password.
Eka pattern.
Atakuogopa juu venye tu
Ufungue.
Sawa.
nilicheat, pia wewe unachitiwa.
Hivyo iko sawa, ametufungulia.
Ile kitu unapea mwenzako unalipiwa double.
Sasa mam, nataka tu concentrate hapa. I'm going to go through her phone na nitaanza na call logs nione anaongea na kina nani. Umesave aje mzee?
Hmm?
Umesave aje huyu mzee kwa simu yako?
So umuite babe venye ulikuwa unamuita, mbona unanyamaza? Muite babe.
Umesave aje?
Ani.
Juu hapa naona kuko na Chalo. Ni yeye ama huyu ni Chalo mwingine?
Kwa simu ataitwa Chalo, lakini kwa pesa ataitwa babe.
Ni yeye.
Ni yeye umemsave Chalo?
Yesu.
Okay. Haya, haumsave hata ati babe ama honey ama Charles, unamsave Chalo, okay.
Chalo kweli. Anakaa kuitwa tu Chalo.
Haya, naona hapa hivi kuko na Sis, huyo ni dada yako?
Yeah, ni yeye.
Naona kuko na Sis, kuko na mom.
Siku hizi wanaitanga ma boyfriend sis.
Naona kuko na Chanel.
Wanawaitanga hivyo.
Wanaita ma boyfriend sis.
Sis na mam. Mama amenikona ni boyfriend.
Tutapitia kila kitu tuone ni nani hawa, but for now dada anaitwa
Ndani anaitwa Mbuyu.
Mbuyu gani?
Mbuyu.
Gen Z.
Wewe ungeitwa Mbuyu. Si unaitwa jina yako Chalo. Ndio mtu asishikanishe wewe ni nani. Lakini saa pesa ani.
Yeah. Sasa mam, tutulie, tutulie, niende hapa mbio mbio, si ni kweli?
Eti mimi nakuita Baba Stano.
Haya, zingine hauja save, but naona hapa kuko na Lynn, kuko na Chanel, kuko na Sis, kuko na mam, kuko na huyo Chalo,
Ya Chalo hata si sana.
kuko na Moreithi. Hawa ni kina nani? Hao ni marafiki wako ama ni familia?
Ni.
Sema, wacha kusema ni.
Ah, nyamaza wewe.
Ninyamaze ni hata ujelewi, sema ni nani hao kina Chalo.
Haya basi, si juu unajua tu kuongea, si mjibu basi.
Utajibu ma.
Mjibu.
Utajibu. Juu unajifanya unajua kila kitu, utasema ni nani.
Ni familia yangu.
Hao wote ni sawa, tunaenda kwa messages. I'm going to go through your messages nione. Kuna M-Pesa, kuna Airtel. Ngoja tu tulia.
Toa mkono. Hata kama simu ni yako. Unafikiria mtakulianga wazee wa watu wakilia kwa mboma? Hiyo no msahau.
Aya, kuna mtu hapa ambaye anaitwa Dennis. Dennis ni nani?
Dennis ni brother yangu.
Dennis ni brother yako. So hawa wote ni familia yako.
Ana friend kwa hiyo simu ni family.
Aya. Okay, anaona hapa hivi anamtext anamwambia sis pick up the phone.
Sikiza wewe, acha kuniangalia hizo macho zako zinakaa hivyo.
So probably huo ni ndugu yako.
Sikiza bebu wako chenye ameandika.
Kwani wewe unaongea ni mdomo inasikia ama ni masikio?
Mdomo inachangia.
Ah, tutulie tu, tutulie tu nione. Huku mingi ni ma I tried calling, I tried calling, I tried calling. Haya, nitaenda kwa WhatsApp. Uko na WhatsApp, si ni kweli?
Hapana, sina.
Ako na WhatsApp.
Uko na WhatsApp na
Hakuna Gen Z mwenye ananga WhatsApp, hata Twitter, Facebook ako nazo.
yeah. Hata WhatsApp ndo hii hapa. Tuweke fingerprint tafadhali.
Imepatikana sasa.
Eka tu fingerprint.
Kuweka kinga kule naogopa nini?
Naogopa Simba ako hapa.
Sawa. Na hii WhatsApp yako inakaa iko on the right side. Okay. Aya, naona hapa hivi umepin mtu ambaye anaitwa Lynn. Lynn umesema ni nani?
Yeye ni best friend yangu.
Ni best friend yako. Naona umempin hapa. Kwa nini umempin?
Ni boyfriend.
Sababu yeye ndio tunaongeanga naye sana.
Ni boyfriend.
Oh.
Wewe acha kuongea mama.
Ni boyfriend.
Nyamaza. Haya basi.
Gen Z ni boyfriend.
Ni wewe ukamleta?
So wache tuone.
Ulimleta?
Umsema ukweli ako hapa?
Sawa, ngoja hata before hata tuendelee, let me just check huyo ambaye umempin anaitwa Lynn. Nione profile ni ya nani. Haya, nikiangalia profile naona ni msichana. Nikiangalia profile naona ni msichana.
Eh, ni msichana.
Haya, lakini kuna conversations huku. Unasema huyu ndo best friend wako? Ma best friends tunajua wanakuanga na mambo. So hata before nitoke hapa,
Hebu kwanza angalia chenye best friend yake amenasema. Juu wana chattingi naye sana. Yeah.
yeah. Hadi anampin.
Kwa hivyo mimi sio best friend.
I'm going to read. Ngoja tu kwanza mzee.
We nyamaza.
Wewe ni best friend yangu babe.
We ni babe na umeandikwa Chalo. Funga mdomo.
Nataka tu nisome some of the recent conversations kwa sababu naona huku mnaongea sana sana, mnatumiana mapicha, mnatumiana manamba. Ati hapo huyu rafiki yako anakuambia if there is nothing it's okay, but let me just read, okay? Anakuambia hapa ati hi babe, umepaka makeup already, sitaki tuchelewe kama last time.
Eh.
Wewe ukamtext huyu rafiki yako ukamwambia yes babe, nimeshapaka ndo nimemaliza, this time sitakufail babes. Okay? Huyu Lina akakutext akasema sawa, niko kwa Uber nishatoka, nipatange kwa club.
Clubbing.
Kina Jackie wako huko already.
Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ukipika kwa nyumba. Muangalie.
Wewe ukamtext ukamwambia ati ni sawa, acha pia mimi nichukue Uber ndo nisilet sinitapata kama mumeshapanga everything. Huyu Lina akakutext akakwambia ati ya, lakini babes, unajua hujatuma ile 5K tulikuwa tunachanga, kwani huyo mbabas wako hajakupea do bado?
Bado upeani pesa. Nadhani mimi ndio nakula shida peke yangu.
Ati cause now uko na deni yangu kubwa sana. Wewe una text Lynn unamwambia aki babes nipe two time. Kwa nini unachukua simu? Tulia. Unamwambia ati aki babes nipe two time. Imagine siku hizi Charles hadi atoboki. Ngoja.
Eh, haizi toboka, atatoboka aje, acha tuone. Haizi toboka.
Tusimame hata. Nataka mzee usimame. Simama ndo tuonekane vizuri hapa. Tusimame mam. Huyu atanyang'anya simu.
Haizi kunyang'anya. Sema yote yenye iko hapo.
Yeah.
Juu aliniacha madharau na watoto akisema ni mrembo. Kazi ya warembo ndio hiyo.
Yeah. Yeah,
Na malipo ni hapa tu, haiendi mbali.
Ati huyu ana text that friend anamwambia ati aki babes nipe two time.
Soma, soma. Wewe utajua ujui.
Imagine siku hizi Charles hadi atoboki kama kitambo.
Funga mdomo.
Utoboki?
Funga mdomo.
Hadi Uber na makeup ni mimi nimejilipia, nasikia tu ameanza kunibo akiwalai. Beshte yako Lina akakutext akasema ati wa na unafanya nini na yeye bado? Bado unampeanga the goodies and he is not reciprocating anything. Me, I could never. Wewe ukamtext ukamwambia hebu simama huko.
So karibia, karibia uone. Kaa chini karibia wewe, huyu ndiye anafaa karibia aone.
Yeah, simama hapa mzee.
Na uzee wako kaa hapo uone.
Yeah, simama hapa mzee.
Simama hapo uone. Uone chenye unafanyiwa.
Uona? Yeah.
Simama hapa. Si mimi.
Nataka tumuone pia, songa hapo mam.
Kuku ya kienyeji ndio hiyo sasa.
Sasa
Yeah. Tusonge hivyo tuone huyu msichana. We need to see her. We need to also see her. Yeah. Haya. Nimefika wapi? Huyu mbeshte yake anamuuliza ati wana unafanya nini na yeye? Bado unampeanga the goodies and he is not reciprocating anything. Me, I could never. Which goodies are you talking about? Hebu simama tafadhali Janet. Simama tu.
Simama useme. Sasa mdomo amefunga. Heri yangu nabweka na si cheat.
Just stand.
hiyo ni recent kweli ama ni ya zamani?
Hizi ni recent, sijaenda mbali.
Wewe fungua macho wewe.
Fungua macho uone, kwani uko na macho, mwenye macho ambiwi tazama, angalia hapa.
Sijaenda mbali.
Na yule bebu wako huko.
Huyu bebu wako ana text rafiki yake anasema ati wacha tu, mimi hadi siku hizi nasikia tu ananibo. Kwanza I always feel disgusted when he is inside me. The way he touches me, nasikianga ni kama nimweke kofi.
Muweke.
He is not even romantic. His dick is small, gosh, lakini ni venye nahitaji doo zake. Otherwise babes, ningekuwa nimemwacha.
Ungekuwa mtu wa maana, angeenda kusema hivyo kwa rafiki yako.
So kwa nini una
Rafiki yake mpaka anaenda kusema kitu yako venye ni ndogo. Hata una adabu.
Hebu nione ni kweli. Ni wewe uliandika?
Adabu ndio una.
Sio mimi babe, sio mimi.
Ni nani?
Simu ni yako, simu ni yake.
Sio mimi. Simu ni yangu lakini sinapeananga simu yangu.
Hapana, simu
Si
Sasa nani
ni yako.
mimi.
aliandika?
Ni wewe.
Uko na dhibiti gani ni mimi niliandika?
Simu ni yako.
Haya.
Uko na dhibiti gani mimi ndo niliandika?
Simu ni yako.
Simu ni yangu sitakataa.
Wewe ndio umeandika. Hata una adabu unaenda
Babe, hapana, si
Sasa
kuanikwa.
mimi.
si naenda kumnunulia ile gari alikuwa naenda kumnunulia.
Anda kunibaia gari. Yes.
Bado enda ununue kama unataka kununua.
Yeah.
Gari nanunua yangu ya kutembea.
Babe, babe, hawa sikudanganye.
Endelea message, endelea message.
Ngoja hata before niendelee, let me ask something.
Hizo message si zangu.
Wewe unaongea vibaya kuhusu huyu mzee kwa rafiki zako, si ndio?
Si mimi nimeandika.
Anatoa mdomo, akili yake inatoshana hivyo.
Si mimi nimeandika.
Si nilikwambia ni kama msichana wake.
Sasa
Anatoshana stano.
Yeah.
That's why akili yake inatoshana hivyo.
Yeah.
hii kwa nini inaitwa mobile?
Hata akienda kumsema venye kichwa yake inatoshana, ulifanya vizuri. Toa yote nje.
Unasema hapa you feel disgusted when you guys are together.
Ukimuona huku jua kwa hivyo.
Sina kwambia si mimi niliandika hiyo kitu. Babe, usiamini, it's not me. That's not me. It's not me who was
Whose phone is it?
Simu ni yani?
typing.
Simu ni ya nani?
Whose phone is it?
Huyu sister yangu alikuwa anaongea, alikuwa anatumia simu yangu.
Sister yako.
Yeah.
Sister yako mpaka anajua nini namba ya bwana yako. Juu unamuita bwana yako.
Haya, naona hapa hivi, ngoja, kuna conversations zingine kati ya huyu msichana na huyu rafiki yake. Huyu rafiki yake anamtext hapa anamwambia ati babes, I can hook you up with someone who can help you financially. Huyu anajibu hapa anasema ati yes please, jue sioni hopes nikiwa na huyu jamaa niko naye sahi.
Wacha kung'evya hapa, sikiza chenye msichana wako anasema.
Aya, huyu rafiki yake akamwambia ati okay, let me send you his number. Just know he is a big shot in government. We utajua vile utamhandle.
We unaandoliwa kama kikombe. Ashapata wagava.
What?
Ni venye hizi msema hapa tusikutwe.
Hata mimi ni mnoma.
Mnoma na nini uliachwa, kazi yako ni kuosha masufuria kwa nyumba.
Ah, sasa
Mbaba mkubwa kama wewe.
Aya, ngoja, huyu rafiki yake amemtumia namba. That is the number, right? And I want me to go and see this person or the profile. Let's just go to this person tuone kama kuko na any kinds of conversations with them.
Hiyo ndio figa. Uliona figa na urembo. Ndio hiyo sasa.
Haya, nikiangalia profile ya namba ambayo imetumwa, this is a man. Labda ushaiona hiyo sura. I'm so sure one of you has seen that face before, lakini tusitaje tafadhali.
Yes. Yes.
Tusitaje majina hapa tafadhali. Nataka nione hiyo ndo namba ambayo umetumiwa na rafiki yako. Songa hapo kando.
Ni nini, songa huko?
sikisha tu.
Songa huko tusome chenye tunataka kusoma.
I want to see if there are any communications between you and this number, this person. Okay? Tukiingia kwa conversations zao, mam, unaona huyu msichana ametext hiyo namba anamwambia ati hey, I've been given your number by Lynn.
I have given you. Anamuuza kama kuku. Na ndiye anafungua mdomo, unabweka bweka. Kumbe nyinyi ndio mnabweka hata hamjielewi.
And I must say this is someone mwenye most of us tunamjua, lakini hatutasema ni nani.
Hatusemi ni nani juu ya security.
Yes. Na wewe umemtext hapo ukasema ati hey, I've been given your number by Lynn.
Acha kuangalia ni kama aje.
Huyo mtu,
Si yeye ndiye aliandika.
this guy.
Si mimi, sinakwambia sio mimi niliandika hizo vitu. Ni nini?
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini sister yangu ndo alikuwa nayo.
Sister yako ataandikaje message kwa simu yako? Anajuaje mpaka bwanako venye anaitwa?
Kwani wewe, kwani nini? Wewe hujizi maneno, ndio maana ni kienyeji.
Nitajulia wapi?
Ndio maana ni kienyeji. Kazi yako ni kubweka bweka.
Kienyeji now is the best. Yes.
Yeah.
Lakini hapa sasa wewe ndio umebweka.
This guy.
Unabweka mpaka unatoa mtu nje venye yako.
This guy ana text huyu msichana anamwambia ati okay, are you free? We have some lunch tomorrow.
Ndio hiyo sasa.
Msichana akasema yeah, can you pin the location?
Haya.
Ndio hiyo location alitumiwa.
Ulikuwa umeng'etia wapi? Ulikuwa umeng'etia wapi? Baba Stano.
Sisi alikuwa ameenda kazi.
Ulisema mimi ni mubaya, mimi ni kuku wa kienyeji. Ulikuwa wapi? Akitext. Wewe hujui kupeleka watu lunch? Venye nakutambua tu hivi.
Lunch iko kwa nyumba, tena nimpeleke wapi?
Ah, hiyo ndio shida sasa. Wacha upelekewe lunch. Yes.
Alipiniwa location hapa na alienda because
Lunch ni
Ukiosha nguo na kupika.
she went on to text this man akimwambia ati thanks for yesterday night, it was fantastic, I enjoyed it, I have never had the enjoyment like it.
Yes.
Somebody can't say you are 60 years.
Yes. I like that. Napenda hivyo chenye ulifanyiwa.
so hey, kwa mtu wako na 60 years.
Alienda kupeana vitu. Vitu za mtu ako na shape.
Is it true?
Bado unaletewa, anapeana, anakurudishia
Ndio hii message.
Is it true?
mali huko. Na usijaribu kuleta hizo vitu kwangu.
Hai, hey, Janet, is it true?
Babe, ni uongo, si kweli.
How am I?
Ah ah.
Ni uongo ndio inasema hapa venye alienda akasikia akafurahia.
Ni uongo. Ni uongo.
Ilikuwa fantastic, karibu itwe cocolastic venye alienjoy.
Ah ah, ni uongo babe, si uongo.
Hey, I wish I knew.
Na huyu mzee akatext mpenzi wako akamwambia ati yeah, you made me feel like a young king. I also enjoyed it. Okay?
Na bado unamshika mkono. Enda. Wewe hata ndio unafanya maneno hapa inakuwa ngumu. Unaona venye unadanganywa na ulituacha kwa shida? Unaona?
Ngoja tuangalie yote kwanza.
Unaona? Unajua shida yenye nimepita?
Ngoja tuone, ngoja tuone.
Na ukiambiwa yenye unaongea hapa kama mama.
Sasa unataka niseme mara ngapi?
Uende uletoe ugonjwa tena urudishe kwa nyumba.
Ngoja kwanza tuangalie.
Hiyo itafanyika.
Sasa tunaangalia nini mzee yenye sijakuambia already?
Ni nini unaangalia yenye hujasikia?
Sasa
Huyu msichana anakucheat and she's having an affair with someone ambaye ako na pesa kukuliko.
Toa mkono hapo. Kwanza hata simama huku. Nini unasimama hapa? Simama hapo.
bado I wish I knew.
You knew nothing. You wish you inakujanga baadaye.
Janet, is it true?
Si ukweli.
Hiyo ndio urembo, urembo yenye ulitafuta
Is it true?
Wewe ah.
mpaka unasema shape. Ndio hiyo sasa. We kazi yako ni pesa, kupeana pesa kwa nyumba, watoto wako wakilala njaa.
I'm 51 years and you go with somebody 60 years. What does it mean? Eh?
Hii yote ni uongo.
Bado tu unaongea.
Ni uongo.
Uongo.
Ni uongo.
Uamini, uamini.
Na msema kweli yako.
Ah ah, ni uongo hiyo yote. Mimi siwezi kucheat.
Msema kweli ndio huyo.
Text zimetoka wapi Baba Stano? Mimi nishae kucheat wapi? Mimi nishae kucheat wapi Baba Stano? Text zimetoka hii simu mimi ndio nimeandika.
Na yako iko wapi?
Nikuulize, mimi ndio nimeandika?
Eh, chukua simu yake pia uangalie.
Wewe unajua kuandika?
Hata nitajulia wapi?
Wewe hujui kuandika.
Yaani huyu msichana ana go to an extent. Hebu soma hii, anaambia huyu mzee nini, can you?
Send me some money to maintain myself.
Yeah, she's even asking that guy, can you send me some money to maintain myself? You're not even shame. You don't even have shame.
Atakuwa shema aje?
Yaani uko aje sasa?
Hii Gen Z inanga hata inanga akili na hata hawafikiri. Wanashika shika shika kila mahali.
Kwa hivyo mimi nimefanya makosa kuja kwa Gen Z na Gen Z ndio napenda.
Na si ndio huyo umempenda na ameenda.
Hmm?
Anaenda anapeana kitu anarudi.
Na anaomba pesa huku kwingine.
Na anakuomba bado. So yako after money. Na kwangu usirudi Baba Stano.
Sasa ile kitu iko
Huko ulijipeleka ukae tu, hata ukifukuzwa ukae huko.
tusikizana vizuri sana.
Utamtunza. Ni nini wewe?
Na pesa ya mwanaume mwingine.
Tusikizana mzuri.
Eh?
Utatunzwa na pesa ya mwanaume mwingine.
Hii pete nilivalishwa na nani? Na wewe. Na mimi nikakuvalisha hiyo.
So hizi muli exchange.
Toa utupe, toa utupe. Kama hiyo ndio nilikuvalisha, toa utupe.
Hii. Hii ilikuwa inamaanisha nini kwa mapenzi yenu? Hebu tuone.
Ilikuwa inamaanisha tumependana. Hii ni alama ya kupendana.
Okay, hebu yako. Okay.
Nikiangalia hii naona Baba Stano. Akiangalia hiyo ananiona.
Na bado haujatoa hata.
Sasa achukue. Kama hiyo ndio inaweza fanya na kukumbuka, chukua.
Hii siwezi chukua. Hebu nivalishe Janet.
Mvalishe.
Nivalishe. Acha nikuonyeshe venye utafanyia hii kitu.
Ngoja kidogo.
Acha nikuonyeshe babe.
Utanionyesha, ngoja.
Acha nikuonyeshe.
Ngoja.
Acha mzee afanye kenye
Babe, nipe, acha nikuonyeshe.
Wewe wacha mzee afanye chenye anataka
anataka.
Ngoja.
na usinivalishe.
Na wewe hujanisikumaanisha.
Unajua wewe?
Nimesema nini? Wacha nifanye.
Kuja hebu.
Nimesema kama hiyo Baba Stano si leo. Hiyo utanivalisha. Kaa tu nayo.
Itupe na huko, enda tupe kwa ile maji.
Kama nje inafanya unipende, ati nikikaa na kukumbuka na uliniacha ati mimi kwa kienyeji, enda kwa huyo. Sikutaki tena.
Tupe hiyo kitu, unabembeleza hii kitu
Sasa nataka nimvalishe.
Sitaki.
nini?
Hii si ni yako.
Sitaki.
Haya, na mimi nitoe yangu nikupe.
Hataki,
Tuli
Ngoja
tupe.
exchange.
Janet, unataka huyu, ngoja niulize mzee, unataka ku rekindle your love with your wife right now?
Eh?
Mimi sitaki.
Of course.
Mimi sitaki.
Okay.
Because I've had a lot of things from her.
Ah!
Yeah.
Yeah.
This girl is not trustworthy. Umeona hivyo?
Much sir.
She comes late.
Hadi unafanya vizuri sana.
Simama hapa.
Mrudie. Angalia venye unakaa. Angalia viatu.
Sikia sasa.
Just look at yourself.
Sasa unakaa, unaambiwa unakaa.
Angalia, angalia nywele.
Yenyewe ni pesa yako ilikuwa inatakikana.
Angalia uko na mapua kubwa.
Hata I support chenye anakuambia.
Mistaki. Just look. Angalia tu venye tu unavaa.
Tamu akichukua pesa yako hakuona hizo mapua,
No, hapana.
So
hakuona ni pesa.
Angalia, angalia venye uko hivi.
hauna bahati na gari, gari hautaki, utapata
Staki. Niko na mtu mwenye
Atanunuliwa.
maisonette, utapata eh.
ananipatia zaidi kushinda mwenye ananipea, sawa? Niko na mwenye ananipea zaidi kushinda mwenye unanipa. Just look at yourself.
Huyu atakuweka kwa mtu,
Sikia sasa.
Angalia. So
I like that. Baba Stano, napenda hivyo.
huyu atakuweka kwa mtu.
Ona sasa.
angalia, ona.
Usinisalimie mimi wakati ulikuwa unaenda kujua mimi naweza salimika.
Just look.
Ngoja.
Angalia, angalia, angalia.
Ngoja Janet, hebu nyamaza.
Sasa wewe mbona uliniletea mama mzee kuja kunifulia nguo?
Usiniambie you are worthless. You are worthless.
Sasa mzee, hebu turudi hapa kwa sababu clearly wewe you have been ashamed. Unaenda kwa msichana mdogo mwenye ajali kukuhusu, unaacha familia yako, okay?
Ati sasa akishajua anamcheat ndio ananirudia.
Sasa unataka kurudia mke wako.
Siko available my friend.
Sasa
Sasa afadhali umejua ukweli.
usuli acha enda kwetu, na mimi sichampeleka, acha
Okay.
Akuwa umemupeleka, akuwa hajajua, none of my business.
nipeleka kwao. Unaona? Sasa kama hata wazazi
Utaenda tu huko.
Sasa mimi mom, what I'm going to do, I'm going to cut this video here kwa sababu mzee wako tumemwonyesha ukweli wote.
hawajajua
Sasa ni yeye ajue kenye atafanya. Kama unataka familia yako ipotelee chini, kama unataka familia yako ikuchukie kwa sababu you are not helping them, unaenda kutafuta wasichana wadogo wenye ni rika ya watoto wako.
mimi.
That's up to you. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.